Siku leo tupo na mrembo ambaye ana kisa cha kusisimua. Ni kisa ambacho aliwahi kukutana nacho katika utafutaji wa maisha. Ikumbuke kwamba binadamu siku zote wanapitia magumu mengi sana pindi tu pale ambapo wanatafuta harakati za maisha. Na siku leo tupo na mwanadada huyu ambaye atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na pia nini ambacho kilimkuta katika utafutaji wa maisha. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema, mzima?
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Razia Sultani, ni mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam. Kilichonileta hapa na kisa cha kusisimua ndo ambacho kilichonifikisha hapa mpaka sasa hivi.
Ni mkazi wa Dar es Salaam. Kisa gani hicho ambacho hadi sasa hivi ukaamua kushare na wale watu ambao wanakufuatilia kuhusiana na kisa hicho? Huenda kikawa ni kisa ambacho kitawapa funzo wale wote ambao wanafuatilia.
Baada ya kukaa Dar es Salaam kwa muda mrefu, baada ya kuona maisha magumu sana, maisha siyaelewi, nikaamua niondoke kwenda Oman, tafuta maisha Oman. Baada ya kufika Oman huko nikaanza kazi, kufanya kazi za ndani. Nikapitia changamoto nyingi sana baada ya kuwa.
Ulitoka Dar es Salaam mpaka Oman. Kuna mtu ambaye alikuunganisha kwa ajili ya kazi za ndani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu tumeona kwamba wakiwaunganisha wale wadada ambao wanapenda sana kuenda kufanya kazi nje ya Tanzania, especially kama Oman, Dubai. Kwa upande wako ulienda mwenyewe moja kwa moja mwenyewe au kuna mtu alikuunganisha?
Kuna mtu aliniunganisha mpaka nikafika huko. Kuna mtu kabla ya kwenda aliniunganisha ndo nikawa nimefika Oman.
Okay, baada ya kufika sasa hapo mapokezi yake yalikuwaje?
Mapokezi nilipokelewa vizuri. Nilipokelewa vizuri mpaka kufika huko, na pia mazingira yalikuwa mazuri sana.
Mazingira yalikuwa mazuri sana. Na kitu gani ambacho kilikufurahisha kabisa hadi ukaamua kwenda Oman na mapokezi yalikuwa mazuri kiasi hicho? Kitu gani cha ziada zaidi?
Kilichonifurahisha kwenda huko sababu watu wengi sana huwa wakienda huko wanakuwa na maisha mazuri, wakirudi Tanzania wanafanya mambo mengi sana na wanapata sana pesa zaidi ya kuwa Tanzania. Kwa hiyo mimi nikaona vizuri na mimi niende huko nikatafute maisha ili niwe na maisha yangu mazuri baadaye kama wengine wanavyokuwa na maisha mazuri baadaye. Hivyo.
Ehe, na nini baada hapo maisha yakaaje? Umefika sasa Oman, maisha yalikuwaje?
Nilifika Oman maisha yalikuwa mazuri, nilikuwa na enjoy sana, nilikuwa nakula kila ninachokitaka, nilikuwa nakaa kama mtoto wa mwenye nyumba, yani kama familia pale.
Ni changamoto ipi ambayo uliipata?
Baada ya kukaa Oman zaidi ya miaka miwili, bosi wangu ambaye ni wa kiume akawa ananitaka kimapenzi. Alivyokuwa anataka kimapenzi mimi nikawa nakataa. Kwa mara kwanza nilikataa kuwa naye kimapenzi. Lakini nilivyokataa kuwa naye kimapenzi akawa ananitishia kwamba ataniachisha kazi pale na atanifukuza, na hiyo pesa ambayo namdai ya miaka miwili hatonilipa. Kwa hiyo nitaondoka kwetu na pesa sintolipwa hiyo miaka miwili ninayomdai. Basi mimi nikakaa nikajifikiria, nikaona bora tu nimkubalie ombi lake analolitaka ili niweze kufanikisha mambo yangu.
Na alikuwa anakulipa kwa mwezi kiasi gani? Na kama ulivyokuwa unalipa kwa mwezi hela hiyo, je, ulikuwa unaiweka au unaituma nyumbani?
Alikuwa ananipa kwa mwezi $500, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, baada ya kumkubalia ombi lake aliniongezeka wa $800 baada ya $500.
Dola 800.
Ndio.
Milioni 1 na usheni.
Ndio, na pesa ambayo nilikuwa naipata nilikuwa naweka kwenye account, nilikuwa naweka $300, $500 nilikuwa namtumia mama yangu nyumbani kwa ajili ya kunifanyia mambo yangu ambayo mwenyewe nilikuwa nataka, nilikuwa nataka kiwanja. Kwa hiyo zile pesa nikawa naweka namtumia mama nyumbani akanunulia kiwanja.
Kwa hiyo dola 500 ambayo ulikuwa unaipata kutoka kwa bosi wako ulikuwa unamtumia mama yako, na ile dola 300 ukaamua kufungua akaunti yako mwenyewe kwa ajili ya matumizi yako binafsi.
Ndio, $300 nilifungua akaunti yangu mwenyewe binafsi, na $500 nilimtumia mamangu kwa ajili ya kuniandalia kununulia kiwanja ili nipate kujenga eneo la nyumba yangu mwenyewe binafsi.
Okay, ehe, twende sasa hapo maisha yakawaje sasa? Bosi wako amesha kuhitaji sasa na kuhitaji kimapenzi, na akashaonesha dhahiri kwamba amesha kuanza kuongezea kiasi cha fedha cha mshahara. Ulikuwa unapokea dola 500 ukaanza kupokea dola 800.
Ndio. Baada ya kukaa sana kwa muda ndo kama hivyo maisha yakawa yanazidi kuwa mazuri, na enjoy kila ninachokitaka nanunuliwa, natolewa out nini, kila kitu ninachotaka ananipa.
Na alikuwa usiku akija ndani kwangu analala, anaamka asubuhi, sababu mke wake alikuwa amesafiri kipindi hicho. Alisafiri kama mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo nikabaki mimi na yeye na watoto tu pale. Kwa hiyo kila siku alikuwa anakuja chumbani kwangu analala, anaamka asubuhi anaenda kazini, nikawa kama mke tu, kama mke wake kwa muda. Akawa akija analala, anaamka asubuhi anaenda kazini hivyo hivyo. Mpaka mke wake alivyorudi akawa anabadilika, ndio hivyo, akawa analala kwa mke wake, siku nyingine anakuja kwangu analala kwangu. Basi hivyo mimi nikaona mwisho wa siku itakuja kuwa balaa zaidi, kwa sababu mke wake akija akajua anaweza akaniwekea hata sumu nikaja nikajifia mapema. Oh, nikaona bora tu ni nini nimwambie kwamba tuache mchezo sio mzuri tunaofanya. Mke wako akijua itakuwa shida baadaye.
Kwa wizi na mke wake tayari kasharejea kutoka huko alikokuwa ameenda. Sasa tutaka tuangalie moment za hapo ilikuwaje. Uliendelea kupata mshahara ule ule wa dola 800 au kuna kingine kilibadilika?
Hamna kilichobadilika, mshahara kwa ananipa mshahara ule dola 800, na akaniambia kadri siku zinavyozidi kwenda atazidi kuniongezea mshahara zaidi, zaidi ya hiyo dola 800. Atazidi kuniongezea zaidi. Basi mimi nimeridhika, nikaendelea kufanya kazi pale, maisha yakaenda kama hivi, mamangu huko namtumia pesa mpaka nyumba ikaisha, nikajenga, nikanunua na gari pia, maisha yanazidi kuwa mazuri zaidi. Kipindi bado nipo huko huko. Kwa hiyo mkataba bado ulikuwa kama bado miezi 6 niweze kurudi nyumbani. Na huku nikiangalia Tanzania huku nishakamilisha kila kitu, mambo yashaenda sawa, kila kitu kimekaa vizuri.
Kuwa na nyumba au na gari la kusafiria, la kutembelea nini?
Ndio, nishakuwa na nyumba na gari na biashara, nishafungua biashara zangu. Basi hivyo maisha yakawa yanazidi kuwa mazuri. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbe katika nyumba ile pale kuna baadhi ya vitu vya siri ambavyo katika familia kuna vitu vya siri mle ndani ambavyo mimi sivifahamu wala sivijui.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Uliviona kabla baada ya mke wake kusafiri au uliviona baada ya mke wake kurejea?
Nilivyoona kabla mtu wake kusafiri, nikaa tu ninavumilia sababu nilikuwa nina shida, nikabidi nivumilie. Lakini pia mke wake aliposafiri, kipindi nilivyokuwa anakuja ndani kwangu tunalala wote, kuna baadhi ya vitu niliviona ambavyo vya kutisha sana, vya kusisimua sana na vinatisha sana, ambao hata mtu wa kawaida akiviona ataumia na pia atatamani hata aende sehemu yoyote akajifiche au akakimbie sehemu yoyote anapojua yeye. Ndio, kitu ambacho kilichonishtua sana ni baada ya bosi wangu kuja chumbani kwangu, akaanza kulala na mimi chumbani kwangu. Baada ya kulala na mimi chumbani kwangu, tumelala, baada muda kama saa 9 usiku hivi akawa ametoka chumbani kwangu, akawa ametoka amefungua mlango kaenda sitting room. Baada ya kwenda sitting room nikamfuatilia nyuma. Baada ya kumgundua kwamba nishagundua nani zake anazozifanya, nishagundua ni mambo yake anayoyafanya na hapana vitu ambavyo ananificha. Ikabidi nimfuatilie nyuma nyuma. Baada ya kumfuatilia nyuma nyuma, akawa ameingia kwenye chumba ambacho mimi nishakatazwa kufungua na nishakatazwa nisifanye usafi kile chumba ambacho hakifunguliwi miaka yote, hakifunguliwi mpaka afungue mwenyewe. Sasa siku alivyotoka alivyoenda kwenye kile chumba,
Chumba kilikuwa ni kina ukubwa au ulikatazwa kwa sababu gani? Wewe ulikatazwa? Nani alikuwa anafanya ule usafi? Kwa sababu kama nyumba nzima ulikuwa unafanya usafi wewe
ile chumba mimi nilipofika niliambiwa nisifanye usafi kile chumba. Niliambiwa kile chumba nisikishike, hata mlango nisiuguse na wala nisichungulie kwenye kile chumba. Na sitakiwi kuchungulia kwenye kile chumba na sitakiwi kufanya usafi kwenye kile chumba. Waandako tu wenyewe ambao wanahusika mle ndani ndio wafanye usafi kwenye kile chumba. Sasa sikujua kuna shida gani. Basi baada ya bosi wangu kuingia kwenye kile chumba, nikawa namfuatilia nyuma, nikajibana kwenye kijiukuta, akaingia kwenye kile chumba.
ukawa unachungulia.
Nikawa namchungulia anafanya nini kile chumba, kuna nini kwenye kile chumba mpaka anaingia, ananificha mimi kwamba ananyata, hataki mtu ajue kama anaingia kwenye kile chumba kuna shida gani. Nikabidi nijibanze, nikawa namwangalia. Baada ya kuwa namwangalia, baada ya kufungua mlango alivyoingia, nilichokiona kwenye kile chumba nilistaajabu sana, nilipiga sana mayowe baada ya hapo. Ikabidi nitoke nikimbie. Nikimbie, si nikimbilie wapi, ninge chini ya uvungu au si yani hata sielewi nilikuwa sielewi nikimbilie wapi. Yani nilipata sana shida sana. Nilikuwa naishi sana kwa wasiwasi mle ndani baada ya kuona vile vitu mle ndani kwenye kile chumba.
Uliona nini baada ya kikakuia vigumu kabisa hadi kuwa na hali kama hii?
Yaani niliona vitu vya ajabu sana mle ndani, yani vitu ambavyo vinatisha, yani vinatisha kweli kweli yani.
Yaani baada ya kuona vitu vya kutisha nikawa yani nafsi yangu ikawa hainipi kukaa pale, nikawa na tapatapa tu, niende wapi, si niende huku, yaani si ninge uvunguni, si niende wapi, nikawa sielewi nikimbilie wapi mimi. Yaani nikawa na wasiwasi mno muda wote.
Siku
Usiku saa 9 usiku hiyo.
baada hapo
Baada ya hapo nikakimbia chumbani kwangu, nikaingia uvunguni baada ya kuwa na hofu zaidi. Baada ya kuona vile yuko ndani kwake yule, anajua mtu hamna mtu aliyomuona mtu yoyote. Akawa tena akarudi tena chumbani kwangu, akanigongea. Mimi tena nikajifanya kama sijaona chochote, nikamfungulia mlango akaingia. Baada ya kuingia akaanza kubadilika makucha, akaanza kuwa na sura tofauti, rangi tofauti, kijani sio kijani, nyekundu sio nyekundu, njano sio njano. Nikasema simuelewi, yani upande huu kabadilika rangi, upande huu rangi nyingine. Macho yamebadilika kama shetani. Kwani shida nini? Mbona mtu anabadilika kiasi hichi? Nikana pia kelele sielewi, nikana mara kapotea hafla. Baada ya kupotea hafla ninamwangalia kila sehemu simuoni. Nikawa na wasiwasi, nikajifungia ndani, nikawa nimekaa ndani tu, nikawa na wasiwasi, natetemeka, jasho zinanifumuka, nalia tu, sielewi nifanye nini.
ukaona sasa amekuwa mtu wa tofauti.
Nikaona amekuwa mtu tofauti sana, yani amebadilika kabisa, yani amekuwa kama shetani, kama kitu gani, yani sielewi, rangi zimebadilika, yani uso wake umebadilika rangi kila aina. Nikasema shida nini? Na mimi niko peke yangu na ile nyumba, mama mwenye nyumba shaondoka, alisafiri, hajarudi muda huo. Niko mwenyewe, nitafanya nini mimi, nitafanyeje? Nikawa na wasiwasi kweli kweli, yani sielewi, nikawa sielewi nifanye nini kwa muda huo. Kipindi cha nyuma nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na mashaka naye, lakini nilikuwa sina mashaka naye sana. Kwa sababu kile chumba kwa anaingia tu mwenyewe, nilijua kuna vitu vyake mwenyewe anaenda na nini, lakini sikujua kama kuna vitu vya ajabu kiasi kile ambacho nilivyoviona mimi kwa muda ule.
Alivyotoweka ghafla ikawa
Alipotoweka hafla, mimi sikulala usiku mzima, nilikuwa na wasiwasi, nikihangaika kumtafuta, nikipiga simu azipokelewe usiku saa 9, nikawa na wasiwasi. Yaani nikawa na mashaka muda wote, yani ninafanyaje mimi? Mtu su ameenda wapi, kapotelea wapi, nga sielewi. Basi nikaa nimekaa mpaka ilipofika saa 11 alfajiri nikapata usingizi, nikaa nimelala. Baada ya kulala kuamka asubuhi kwa saa 1 kama asubuhi hivi, niliamka asubuhi saa 1, nikaanza kufanya usafi kama kawaida hivyo hapo, lakini kwenye nafsi yangu yani na mawazo kwa kweli, jasho zinanifumuka, sielewi nifanye nini. Baada ya asubuhi akawa amekuja, ananiambia kwani shida nini? Kuna ulichokiona? Nikamwambia hapana, hamna nilichokiona. Nikawa namuogopa ni sasa hata nisogelee. Nikamwambia hamna nilichokiona, hakuna nilichokiona chochote, hakuna. Anda kunisogelea nikawa naogopa na wasiwasi, na pia kelele kama nikamata hivi, nikana pia kelele, yani na pia mayowe, jasho zinanifumuka, jasho zinanifumuka. Akaniambia usiniogope, usiniogope, usiniogope. Kwani unaniogopa? Nikamwambia hamna, hamna ninachokuogopa. Lakini kumbe mimi naogopa vile vitu ambavyo nilivyoviona alivyokuwa navyo yeye. Nilichokuwa naogopa mimi, lakini yeye ananiambia kwa nini unaniogopa, usiniogope. Naangalia usoni nika hapana. Nikiangalia usoni naona kama zile rangi zinarudi tena, macho yanabadilika vile kama shetani, kama hapana, siwezi mimi kunini kukaa katika hii nyumba. Nikawa na wasiwasi na mashaka, naomba tu mkataba wangu uweze kuisha haraka niweze kurudi Tanzania.
okay. Hali ya wasiwasi ishakujia na tayari bosi wako kashaonesha makucha. Unaambiwa siku za mwizi ni 40, kwa maana kwamba alikuwa akikuficha, ikafika mahali ukagundua kwamba bosi wako ni mtu wa namna gani. Baada ya kugundua kwamba bosi wako ni mtu wa namna gani, kuna ugumu gani uliokupata wakati wa kuishi hapo?
Yaani nilipata sana ugumu sababu ilikuwa bado mwaka mmoja niweze kumaliza mkataba wangu nirudi Tanzania. Kwa hiyo nilipata sana changamoto nyingi sana kupitia nini huo mwaka mzima ambao nilokaa, nilikuwa ninavumilia ili mkataba wangu uweze kuisha niweze kurudi nyumbani. Lakini yani nilivumilia mengi sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu kwangu. Nilikuwa mpaka nikapata pressure, nikalazwa hospitali kutokana na wasiwasi nilizokuwa nazo. Yaani nikifikiria kile kitu nilichokiona nakuwa napata sana wasiwasi na mashaka, napata sana mashaka, nakuwa nikikaa tu jasho zinanifunga jasho muda wote, pressure inapanda. Baada ya kubaki kama miezi mitatu hivi nimalize mkataba wangu kurudi Tanzania, nikajigundua kwamba na ujauzito bado miezi miwili niweze kujifungua. Ujauzito ushakuwa mkubwa sana. Kuna kucheki hospitali nikaambiwa bado miezi miwili niweze kujifungua. Baada ya kunini kujua vile kugundua vile kwamba ndio hivyo tena ujauzito ushakuwa mkubwa, bado miezi miwili niweze kujifungua, ikabidi nitulie niweze kusubiri kujifungua. Nimekaa, baada ya muda miezi miwili iliyofika nikaenda kujifungua hospitali. Baada ya kujifungua mwanangu nikamuona amezaa mtoto wa kiume mzuri.
Baada ya kukaa sasa nishajifungua tayari, mwanangu nishamuona mzuri, mtoto wa kiume nimejifungua ni mzuri, ana afya nzuri, ana sura nzuri pia. Nikaa nimepitiwa na usingizi nikalala. Baada kama lisali moja nilivyoamka, nikamwona mtoto anabadilika rangi, mara nyekundu, mara kijani, mara njano, haeleweki. Akawa na rangi tofauti tofauti kama za baba yake, yani anabadilika rangi, yani simuelewi kama babake vile vile, macho yamekuwa kama ya paka sijui ya nini, yani haeleweki mtoto. Ana magoya, manyoya, manyoya, manyoya kama simba. Kitu gani eh? Yule baada ya kuniona vile nimerudi nyumbani, akaniambia kwamba niweze kurudi nyumbani, yani niweze kuacha pale kazi, niweze kurudi Tanzania kwa sababu mkataba wangu ushaisha. Kwa hiyo sitaki tena kukaa pale. Baada ya kuona vile kwamba mkataba ushaisha pale na nishajifungua mtoto, mtoto mwenyewe simuelewi, ana rangi tofauti tofauti. Sasa inakuwaje? Mtoto ana rangi tofauti kama za babake.